Mawili.
Shukrani sana kwa wanasimba wote kwa kujitokeza kwa wingi. Nafikiri huu ni mwendelezo wetu wa siku zote. Nafikiri malengo makubwa ya klabu ni kufuata, lakini kubwa zaidi nitoe shukrani kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha fungu hili la magoli. Kwa hiyo tunamshukuru sana na aendelee kusupport michezo, lakini aendelee kusupport pia timu zote. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Asante Mheshimiwa Waziri, mimi nimejitwisha kapo la magoli leo.
Simba wote wachezaji mmefanya kazi kubwa, mengine tutazungumza hapa, si wakati wake kwa sababu tuko kwenye maombolezo. Asanteni sana.
Asante. Wana Simba wanataka kumsikiza Try Again. Usijifiche bwana. Usijifiche.
Simba! Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa niaba ya bodi ya klabu ya Simba, sisi tuna furaha na tunamshukuru sana. Tunashukuru sana wachezaji wetu, lakini pia tunamshukuru sana mama kwa kutoa mzigo huu mkubwa. Lakini pia tunachukua fursa hii kutoa pole kwa familia ya marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Sisi kama Simba Sports Club tuko pamoja katika msiba huu mkubwa, lakini pia furaha hii ya leo sisi tunachukulia kwamba ni sehemu ya kisasi na kwamba wakati mwingine walimu hawa wanapokuja katika nchi yetu wasikaririshwe maneno.
Baada ya kumshuhudia mnyama akimpasua Jwaneng Galaxy kwa goli za kutosha, goli 6-0. Unamwona mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akiwa na mzee Salim Try Again, lakini pia akiwa na sehemu ya mwekezaji, lakini unaweza kushuhudia viongozi waandamizi wa klabu ya Simba. Murtaza Mangungu akiwa kwenye furaha kubwa, lakini pia unamwona CEO wa klabu ya Simba Kajuna, na hapa tunakwenda kukabidhiwa sasa.
Tuko kwenye maombolezo, lakini Simba wametekeleza jukumu lao. Naomba shamra shamra zitakuwa sio nyingi sana kwa sababu tuko kwenye maombolezo, lakini lazima tukabidhi goli la mama. Simba wameshinda magoli 6, ni sawa na shilingi milioni 30, sawa sawa na goli moja shilingi milioni 5. Makofi mengi kwa Simba. Naendelea kusisitiza hatua ya robo fainali ni shilingi milioni 10 kwa goli moja. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba nikukabidhi mzigo.
Huu ndo ule wakati ambao goli la mama linakabidhiwa. Unaweza kushuhudia namna ambavyo tayari waandishi tumefika hapa.
This way, this way. Hey, come on. Friend. Bwana, naomba beti chini hapo kuiona. Hii hapa naomba leo.
Mnaziona hizi? Hizi hapa 10. Hizi hapa 10, 15 na hizi 15, jumla ngapi? Mheshimiwa Waziri, naomba nikukabidhi uwakabidhi Simba. Wewe usio na wasiwasi.
This is Simba.
Simba!
Samia Suluhu Hassan oye! Goli la mama oye! Simba oye! Mheshimiwa Rais aliagiza, anataka timu zote mbili ziingie robo fainali. Yanga walitangulia, Simba nao wamefanya kweli. Simba oye! Kwa sababu tuna maombolezo leo, tumemzika mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili. Hivyo atakuwa na shughuli nyingi zaidi ya kukabidhi hizi fedha kwa rais wa Simba Naye atawakabidhi wachezaji. Simba oye! Mama Samia oye! Kisasi kimelipwa hakijalipwa? Kocha wa Galaxy amesikia hajasikia? Kazi moja.
Mheshimiwa Mangungu, sogea basi. Sogea basi.
Sasa wanakabidhiwa Shabalala, Shemalon. Hongereni sana. Hongereni sana. Shabalala, sema mawili.
Shukrani sana kwa wanasimba wote kwa kujitokeza kwa wingi. Nafikiri huu ni mwendelezo wetu wa siku zote. Nafikiri malengo makubwa ya klabu ni kufuata, lakini kubwa zaidi nitoe shukrani kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha fungu hili la magoli. Kwa hiyo tunamshukuru sana na aendelee kusupport michezo, lakini aendelee kusupport pia timu zote. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Asante. Mheshimiwa Waziri, mimi nimejitwisha kapo la magoli leo.
Simba wote wachezaji mmefanya kazi kubwa, mengine tutazungumza hapa, si wakati wake kwa sababu tuko kwenye maombolezo. Asanteni sana.
Asante. Wanasimba wanataka kumsikiza try again. Usijifiche bwana. Usijifiche.
Simba! Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa niaba ya bodi ya klabu ya Simba, sisi tuna furaha na tunamshukuru sana. Tunashukuru sana wachezaji wetu, lakini pia tunamshukuru sana mama kwa kutoa mzigo huu mkubwa. Lakini pia tunachukua fursa hii kutoa pole kwa familia ya marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Sisi kama Simba Sports Club tuko pamoja katika msiba huu mkubwa, lakini pia furaha hii ya leo sisi tunachukulia kwamba ni sehemu ya kisasi, na kwamba wakati mwingine walimu hawa wanapokuja katika nchi yetu wasikaririshwe maneno.